Katukosea kiasi kikubwa sana. Sisi mchezaji yule tunamtegemezi kwetu. Na ina maana leo kapewa ile timu, ina maana leo ndo leo kabidhiwa ile timu. Timu ana siku takriban siku ngapi ana ile timu? Mwalimu atufanyia hesabu ya mtu ambaye sisi tunajua kabisa kuna kitu anatusaidia. Leo mwalimu anamfanyia hesabu Chama dakika 30, Chama mechi na Mbeya City, Chama atashindwa kuperform. Chama huyu unajua wewe, Chama ninamjua mimi.
Chama angepewa kadi nyekundu. Angetoka Chama. Angepewa kadi nyekundu kefanyije?
Sababu ipi ya kumfanya Chama apewe kadi nyekundu?
Amecheza rafu,
Ana sababu gani? Ana sababu gani kufanya Chama apewe kadi nyekundu? Anahisi Chama sababu ipi afanye kadi nyekundu? Eh bwana, tunatofautiana kwa sababu akili hazifanani. Chama kila siku sisi tunamuimba Chama. Sio mimi, sio wewe na kila mtu. Chama kwenye Simba ni mtu mkubwa, ni mtu muhimu. Umeelewa? Chama unamtoa dakika 30 mechi na Mbeya City, yani Chama kashindwa kuperform mechi na Mbeya City. Chama muda wote na saa yote anafanya kazi. Na ndio maana hata umeona wale Tanzania hii hakuna mchezaji kama Chama, yani kubali kataa. Chama hakuna mchezaji kama Chama Tanzania hii. Yani kwa vilabu yoyote unavyojua wewe. Lakini leo hii
Lakini wachezaji toka mwanzo walikuwa kama wako kwenye morali. Ukizungumzia wachezaji wote
hakuwa na morali wachezaji wote karibu, si ndio? Lakini majibu ya Chama yatapatikana muda wote na saa yote. Ndani ya dakika 90 za Chama ni muhimu kuliko mtu mwingine yote ndani ya Simba Sports.
Kama mchezaji anakosea kocha Chama.
Vibaya mno, katukosea na katukosea sisi na Chama na Simba Sports Club. Kwa sababu leo hii umeona Mbeya City wamecheza mpaka Mbeya City si leo tunaambulia goli ya 3-2.
Tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru.
Ndio. Mimi mechi yangu imebalance kwa sababu kocha ni mgeni. Yaani ni mfano, sijui ni shida ya Tanzania au ni shida ya kwetu ambayo tumekuwa nayo tokea asili. Ni sawasawa na wewe leo hii nikaja kwenye professional yako nikasema ameniwekea maiki vibaya, na wakati mimi sio maana yangu. Leo unamlipa kocha milioni 31, unampangia na vitu vya kupanga. Kwa nini tusimwache tu relax? Tuna gemu sawa, Jamhuri pale. Ile gemu kwa nini tusiisubiri? Tuoji kocha alikosea wapi, alifeli wapi? Waswahili wanasema ugeni si kitu chema, sio, unanielewa? Kwa hiyo tukimpa muda naweza tukaamini tumepata kocha bora, kwa sababu kama Vipas walimwamini, leo hii sisi tumemuona Taifa. Mimi kwa mara ya nyingine namuona Taifa mara ya pili leo, umeona? Kwa hiyo mimi namwamini, sijajua kwa wengine, namwamini kwa sababu na kuna mashabiki wanaishi kwa mazoea, wanaamini kwamba Chama is the best. Sawa, hatukatai, ni best professional player, lakini kesho Chama anapata majeruhi, una alternative yako iko wapi? Eh?
Chama anasaidia
Na brother, hauwezi ukawa kwenye njia kila siku. Hiyo ndio kitu ambacho haipo duniani. Hauwezi ukawepo kwenye njia, hata kwenye mfumo wa maisha huwezi ukawa kila siku.
Unadhani mashabiki wa Simba leo wanalalamika nini hasa baada ya matokeo, baada ya mpira ambao umechezwa hapo ndani?
Cha kwanza tumezoea matokeo mengi, umeelewa? Yaani tumezoea magoli mengi, sawa, na tunaamini kwamba magoli mengi ni ushindi. Labda wenzetu majirani wanatuzidi hadi point, sawa, lakini hawana gemu hata moja walioshinda 5, umeelewa? Lakini wakishinda moja wana uwezo wa kulizika, umeelewa? Ni kwa sababu tulikuwa tunajitafuta tukajipata, tumetoka pale tulipokuwa tunajitafuta, sasa hizi sasa tumeanza tena kujitafuta upya. Mimi naamini kwa sababu kocha ni mgeni kweli, tulipata first 11 ambayo tunaitaka sisi, tulipata kabisa kwa Mgunda, umeona? Lakini kocha kaja mpya, akija kocha mpya na akaitwa main kocha, maanake ndio kocha mkuu. Kocha mkuu anakuwa na maamuzi ya kwake yeye, umeelewa? Kwa hiyo sisi kwa nini tusimpe game? Sawa, tumpe game zetu, kwa sababu sisi Simba tunaijua, tunaifahamu, umeelewa? Pale ambapo tunajua kabisa amekosea, inawezekana isitulipe, kwa sababu hata ukiangalia mfumo wa leo alioanza nao, sawa, Saido naye hakuonekana, Chama hakuonekana, unanielewa? Mipira ilitoka mirefu na ilitokea pembeni, unaelewa? Lakini inawezekana tunaweza tukaja tukamuelewa. Na ukitaka kujua Simba tulivyo, goli la pili wote tuliinuka, sawa eh? Umeelewa? Goli la tatu tukainuka zaidi, umeelewa? Walivyochomoa kufanya comeback Mbeya City tukadua, lakini ni system ya mchezo ilivyo. Kwa hiyo kuna muda tunatakiwa lazima tukubaliane.
Bwana, shukrani, shukrani.